Mama Tendwa, niko mbele yako nikija kuleta salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amenituma kuleta salamu hizi kwako mama. Anasema pole sana, msiba huu ni mzito, si tu kwa familia lakini kwa Watanzania wote, kwa sababu mzee wetu Advocate Mzee Tendwa tunamfahamu na tulikuwa tunamfahamu kwa weledi wake katika utumishi wa umma. Amekuwa mtumishi wa umma kwa miaka mingi kwenye wizara mbalimbali. Amekuwa akitekeleza jukumu lake kwa weledi mkubwa kabisa, na wasifu wake umeelezwa kutoka ofisi yenyewe ya msajili, lakini pia hata Mheshimiwa Rais mstaafu ameeleza vizuri namna ambavyo mzee wetu Mzee Tendwa amefanya kazi kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi yake vizuri sana kwenye vyama vya siasa, na hasa katika kipindi ambacho vyama vilikuwa vinakomaa, vinajijenga, vilikuwa vinahitaji misingi imara ili viweze kufanya kazi yake vizuri, na ndio msingi ambao leo vyama vya siasa umeachwa kwao na wanaendelea, na Mheshimiwa Jaji Mutungi anaendeleza hayo na ofisi ya msajili. Kwa leo tunapokuja hapa kuja kumwaga akielekea kwenye nyumba yake ya milele, tumepata huzuni, tunaungana na wanafamilia, tunalo jukumu la kumwombea mzee wetu, tunalo jukumu la kuenzi mazuri aliyoyafanya katika nchi hii kwenye utumishi wake, na wakati wote tunaamini tuliobaki ikiwemo na ofisi ya msajili itaendeleza yale mema yote ambayo kiongozi wetu Mzee Tendwa ameyafanya katika utumishi wake. Nami binafsi naungana naye Mheshimiwa Rais kutoa pole kwako Mama Tendwa, wanafamilia na watoto, kwa sababu Mzee Tendwa amekuwa mtumishi pia ofisi ya Waziri Mkuu kwa nafasi hiyo ya usajili. Wakati wote alipokuwa anafanya kazi zake, wakati wote alipokuwa anatekeleza majukumu yake, alikuwa anafanya kazi na Waziri Mkuu aliyekuwepo wakati huo, na sasa tunaendeleza yale yote ambayo yeye aliacha kama msingi wa utendaji wa ofisi ya msajili kwa vyama vya siasa hapa nchini. Kwa hiyo sote tunaendelea kumkumbuka na tutaendelea kumkumbuka na kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi.